Halo.
Kwani uko wapi bwana?
Nimefika kwenye umeniambia kwa uwanja.
Mimi nimekungoja, nimeketi hapa, nimekungoja bwana, nimekungoja sana mimi sikuoni.
Huyo mtu wa pikipiki amenishukisha hapa, ameniacha hapa akasema ni hapa. Eh. Alafu niende aje sasa?
Unaona? Mimi nimeketi hapa hivi kwa hii kanisa. Kuna kanisa iko hapa inaitwa Baptist Church. Eh, ndio nakwambia. Ndio nakwambia niko hapa kwa hii kanisa imeandikwa Baptist. Hivi hii kanisa hivi unaona kwa hizi choo za kanisa ziko hapo, ziko na milango tatu.
Yesu!
Eh, nimeketi hapo hivyo, ukiruka hapo kuna ploti ingine hapo hivi iko hapo ya ghorofa. Eh, niko hapo. Wewe kuja usimame kwa hiyo kanisa nitakuona. Eh. Hii kanisa ya mabati imepakwa rangi ya blue.
Wapi hapo? Batista Church. Batista Church. Unaona hii lori inapita tu hivi. Hivi inapita inaenda hivi ya red. Ah, sijui sasa. Sasa hiyo kanisa ya Batista ya sioni hiyo. Tuseme haraka, unajua credit yangu inaisha. Nimeona pale kumeandikwa hapa mbele. Nataka nikusomee kwanza, halafu ujue niko wapi. Eh. Nakasimu kako kanaisha moto na kabati kanaisha moto. Wacha niende nikusomee.
Bwana mimi sikuoni bwana. Mimi nimesimama hapa kwa hii kanisa.
Nimefika pale kwa kona hiyo ukuta kumeandikwa sijui cha Chargwash.
Yesu!
Cha Chargwash.
Eh?
Eh, kumeandikwa hapo kara za black na hapo ni vitu kubwa hivi. Hii waya iko na tuchuma, ukuta iko na tuchuma juu kwa waya.
Are you sure, Emmanuel?
Cha Chargwash.
Unasema Rwasa chani Karwasa. Karwasa, Karwasa. Mimi sioni mahali kumeandikwa Karwasa. Na huku hivi hakuna mahali kumeandikwa Karwasa. Maybe wewe umepotea kabisa. Wewe umepotea kabisa, wewe enda. Wewe fanya hivi. Chukua pikipiki urudi kwenye ulikuwa.
Yesu!
Ati nirudi kwa nyumbani. Si nimeandika kwa si niko pale kumeandika Chargwash. Chargwash kuna mahali kuandikwa hiyo ukuta Chargwash mwisho mwisho hivi. Chargwash ni kakatu kanakaa 8 kanakaa nane hivi katikati, alafu na parika na pariki inda pa, na pariki na kakitu kingine kanapiga kuona kale kakitu kwa zile gari zina wanasomea kuendesha. Kuna kitu kamechorewa hapo kako kanakaa zile gari za kuendesha zile wanasomea kuendesha, kale kakitu watu wakanachorewa hapo, alafu na kitu kanakaa 8 katikati. Eh, katikati hiyo Chargwasha sasa na hiyo maneno ingine ya chini inakaa sijielewi hiyo. Niko hapo.
Wewe umepotea kabisa. Ati Karwasa, Karwasa. Hakuna mahali kumeandika Karwasa. Wewe umepotea, rudi kwenyu wewe.
Sasa nirudi nyumbani halafu niko hapa ile uliza mtu tukuandika Chargwasha. Chargwasha. Ah, bro, sasa ukiniambia hivyo ah. Nirudi usha.
Le monde part en couille.
Madhe. Halo. Sasa nimefika mtaani. Akaniambia nichukue pikipiki. Si usikie kwanza. Alafu akaniambia sasa nimsomee kwenye nimefika. Kuna mahali kulikuwa kumeandika Karwash. Nikaisoma vizuri, si unajua mimi nilisoma nikafika class 5. Nimesoma vizuri kulikuwa kumeandikwa Karwash hivyo.
Are you sure, Emmanuel?
Akasema ajui hapo. Na akiongea na mtu wa pikipiki amwambia mfikishe hapo kwa hiyo uwanja. Sasa unajua ni nini imeniumiza? Sasa niko na njaa, amenizimia simu, amesema nimepotea mimi ati nichukue pikipiki nirudi ushago. Sasa mnitumie fare.
How are you?
Hey, kulikuwa kumeandika ka na cha na rwa na sha. Karwasha hivyo. Hey. Sasa niko na njaa. Na nilikuwa nimebeba hadi zile nguo za kuvaa za kazi na ile kofia. Hey. Sasa nitazirudisha na nilikuwa nimeshonesha pesa mingi. Alikuwa ananiambia tunaenda kufanya kwa mikate. Sasa mnitumie fare basi nikuje. Amenizimia simu na nyinyi mpigie, amezimia simu amekataa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sawa, sawa tu. Mnitumie basi at least hata nikure ka ugali. Nasikia njaa. Amenizimia simu tangu asubuhi nikimtafuta. Sawa, asante madhe. Fanya hivyo tu nirudi tu mwachane na yeye. Kwani nadhani mimi sijui kusoma, kulikuwa kumeandika Karwash, Karwash hivyo. Nani kafikiria nimefika mtaani, kumbe nizimia, ashazima simu. Sawa, mniwekea fare nikuje. Nirudi tu.
No, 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 no.
Pesa yangu nimeshona manguo, ati naenda kufanya kwa kampuni za mikate. Ha? Na venye ningekuwa smart. Mkate, mikate, mikate, mikate ni pesa ngapi? Oh. Na mimi tunaenda town. Wah! Oh. Mungu wangu. Lakini huyu B-Max, Mungu amsamehe tu.